Mtazamaji, karibu katika kipindi cha Sifa. Hii leo ni tofauti kama nilivyokuwa nimekuambia hapo awali tulipokuwa tukianza kipindi hiki kwamba msimu huu wa tatu utakuwa tofauti kidogo. Nina mgeni ambaye tumemwalika kuungana nami katika studio yetu siku hii ya leo kutusaidia kuchanganua na kuelewa swala ambalo tutakuwa tunazungumzia siku hii ya leo. Wengi mmemtizama katika kipindi fulani, sitasema ni kipindi gani, manake sasa mgeni wetu atajizungumzia siku hii ya leo na mtindo wake wa mavazi. Pengine tutaitumia tu kupiga msasa swala ambalo tunazungumzia siku hii ya leo, swala la mitindo ya kisasa, haswa mavazi na mitindo mingine mingi ambayo imeingia hata kanisani. Wacha nimuite jina ambalo analitumia pale, Bwana Morio.
Yes.
Karibu sana.
Kwa majina naitwa Samuel Ochieng Odoyo, nashiriki katika kanisa la Syokimau Central, na kwa jina la utani, jina la kazi naitwa Morio. Kwa kipindi naitwa Inspector Mwala.
Karibu sana. Ukiwa pale kuna vazi fulani ambalo kila wakati tunakuona nalo, na pengine wakati fulani, kuna wakati naona mnaenda mazoezi kidogo tena unavalia tofauti kidogo. Hebu ulizungumzie unapolinganisha na mitindo ya kisasa. Na vijana wengi na Wakristo wengi wameingilia mitindo ya kisasa.
Kenya wajui ni kwamba hiyo uniform si ati ilitaruka, si ati ililetwa kama imetaruka, ilikuwa mpya ikapelekwa laundry ikachakaa. Sasa inapigwa tu viraka, inapigwa tu viraka, lakini nikaona kumbe inaweza kuwa fashion kwa watu wengine. Mpaka kanisani, mpaka watu wanavaa zile zimekatika katika, sijui wanaita ragged. Zimekatika katika hivi. Sasa hiyo ni fashion. Hiyo ni uchi bwana.
Sasa umetaja kanisa pale. Wengi tunapozungumzia mitindo ya kisasa haswa kanisani, kuna wengine watakataa kwamba haipo. Sijui kama kuna mfano unaweza, wewe umetizama, wewe ni mshiriki pengine kanisani umeona kwamba mtindo fulani umeingia na wengi wamelichangamkia, pengine hawajui limetokea wapi.
Mitindo kama sagging, unaona? Na tutayasema ilitoka wapi kwa sasa. Watu wanasaga kanisani, vijana wanakuja na jeans wamesaga, longi imeteremka chini. Akina dada wako na inaitwa sijui jina ingine inachanganya kiasi, vifua ziko wazi. Ati hiyo ndio fashion. Lakini Mwenyezi Mungu alipotuumba, alituumba ili tuweze kujificha bwana. Alafu ile kitu ningependa kusema, hata mitindo katika kuimba pia.
Kuimba pia kuna mitindo ya kisasa? Kwa mfano?
Yaani wewe ukifanya kitu mimi nitafanya. Unaona? Kama kuna kitu nimeona yenye imeendelea sana, kuna watu wanaimba na mikono kwa tumbo.
Mikono kwa tumbo kivipi?
Waimbaji sana sana kina dada wanaimba hapa. Wanafinya tumbo, wanafinya tumbo. Na mimi nilikuwa nachanganyikiwa hii mtindo ilitoka wapi, lakini Ningependa kujua hii mtindo ya kufinya finya tumbo akina dada ilitoka wapi?
Haya, waulize ndio hawa. Kuna huyu dada yuko karibu na wewe.
Dada.
Okay, umenichekesha kidogo, lakini ningesema huu mtindo wa kufinya tumbo, naweza toa maoni mbili. Ya kwanza, mwingine atasema labda ameshikwa na Roho Mtakatifu ikamguza kwa tumbo, na mwingine tu ni mtindo wake mwenyewe amechagua.
Lakini mimi ukiniuliza Chacha, mimi naonelea kwamba labda mwimbaji labda alikuwa na shida ya tumbo akashika tumbo na kila mtu tukaamua tuifuate vile vile, unaona. Lakini sana sana niliona katika watu wa kutoka Rwanda, The Christ Ambassador sana sana ndio wanaimba hivi, na nikaona sisi wote tumeiokota mpaka mimi.
Waimbaji sasa wameichangamkia, manake waliona wale wanaimba kwa mtindo huo, sasa ni kila mtu anaimba tu kwa mtindo huo.
Yes.
Hatusemi hawa wanaimba, tutaona kama pia ni mtindo wao.
Tutaona. Yes.
Sasa naomba tuachie swala hilo hapo, manake tuna sehemu nyingine ambayo tutakuja kulichanganua kiundani kidogo, hawa ndugu zetu pia waweze kutoa mchango wao, manake pia ni vyema tukiwapa nafasi wao pia watuambie maoni yao kuhusu mitindo ya kisasa. Ni kwa nini Wakristo waimbaji wanachangamkia sana mitindo ya kisasa. Lakini tunapomalizia, ningependa uweze kuja kusherehesha na kutupa maoni yako, mawaidha. Je, mitindo hii inakubalika, na zaidi ya yote Kikristo inaathiri maisha yetu ya Kikristo kwa njia gani?
Sana sana nitazungumzia hata si Kikristo, nitazungumzia Kiadventista.
Utaenda chini kidogo.
ndani kabisa.
Kwa sababu Kikristo ni general, sasa Kiadventista.
Kiadventista.
Kwa maana probably huko kanisa zingine zinakubali watu kuvaa miniskati. Unaona? Na mimi ningependa kusema kwamba tukivaa nguo ndefu kama hawa wanakuwa wamevaa nguo ndefu, wanaume naona wamejifunga kabisa hadi tai. Ni muhimu. Sana sana wanaume wananga shida kwenye makwaya sana sana ni akina dada.
Haya, mtazamaji, usiende mbali, manake kipindi hiki ndio kimeanza tu. Wamekubariki na wimbo mmoja, lakini sasa kwa sababu wametoka mbali, tutawapa nafasi waweze kuimba nyimbo kadhaa. Najua nyimbo zao pengine ambazo wataimba hapa siku hii ya leo sio zote, lakini muda wetu ukituruhusu, pengine nyimbo 6 7 hivi zitakuwa zinakujia kutoka kwa vijana hawa, kisha tuweze kutamatisha kipindi hiki. Kwa hivyo usiende mbali, tunapumzika kidogo tuweze kurudi na mjadala huu.
Nitaimba na Bwana, sikia
wimbo wa washindi,
wimbo wa ajabu, sikia
hujawahi kuimbwa.
Nitaimba na Bwana, sikia
wimbo wa washindi,
wimbo wa ajabu, sikia
hujawahi kuimbwa. Wimbo wa washindi wa Musa na kondoo, wataimba washindi waliozishinda dhambi za dunia. Wimbo wa washindi wa Musa na kondoo, wataimba washindi waliozishinda dhambi za dunia. Wimbo wa washindi wa Musa na kondoo, wataimba washindi waliozishinda dhambi za dunia.
Natamani nifike mbinguni,
mji wa ajabu,
kao la milele nyumbani,
mji Yerusalemu.
Natamani nifike mbinguni,
mji wa ajabu,
kao la milele nyumbani,
mji Yerusalemu. Natamani nifike huko nyumbani kwetu, nuru ya angaza, mji wapendeza ni Yerusalemu. Natamani nifike huko nyumbani kwetu, nuru ya angaza, mji wapendeza ni Yerusalemu. Natamani nifike huko nyumbani kwetu, nuru ya angaza, mji wapendeza ni Yerusalemu. Wimbo wa washindi wa Musa na kondoo, wataimba washindi waliozishinda dhambi za dunia. Wimbo wa washindi wa Musa na kondoo, wataimba washindi waliozishinda dhambi za dunia.
Mara nyingi tumeshughulikia ya kesho, lakini Bwana ametuahidi, ajua tunahitaji hayo yote, tuwe na imani kwake Bwana. Tule nini, tunywe nini na tuvae nini, yote yametuangaisha. Tumwamini Bwana siku zetu zote, tumwamini yeye bila hofu. Tafuta ufalme wake Bwana na haki yake, na hayo yote mtazidishiwa milele daima. Tumwombe Bwana Mungu atuzidishie mahitaji yetu yote. Tafuta ufalme wake Bwana na haki yake, na hayo yote mtazidishiwa milele daima. Tumwombe Bwana Mungu atuzidishie mahitaji yetu yote. Tazameni hata ndege wale wa angani, hawapandi wala hawavuni. Baba yenu wa mbinguni huwalisha, nanyi je, si bora kuwashinda? Tena fikirini maua ya mashamba yameavyo kwa nguvu za Bwana. Hayafanyi kazi, bali Bwana wetu huyalinda siku yao yote. Tafuta ufalme wake Bwana na haki yake, na hayo yote mtazidishiwa milele daima. Tumwombe Bwana Mungu atuzidishie mahitaji yetu yote. Tafuta ufalme wake Bwana na haki yake, na hayo yote mtazidishiwa milele daima. Tumwombe Bwana Mungu atuzidishie mahitaji yetu yote. Tafuta ufalme wake Bwana na haki yake, na hayo yote mtazidishiwa milele daima. Tumwombe Bwana Mungu atuzidishie mahitaji yetu yote. Tafuta ufalme wake Bwana na haki yake, na hayo yote mtazidishiwa milele daima. Tumwombe Bwana Mungu atuzidishie mahitaji yetu yote. Tafuta ufalme wake Bwana na haki yake, na hayo yote mtazidishiwa milele daima. Tumwombe Bwana Mungu atuzidishie mahitaji yetu yote. Tafuta ufalme wake Bwana na haki yake, na hayo yote mtazidishiwa milele daima. Tumwombe Bwana Mungu atuzidishie mahitaji yetu yote.
Haya, karibu mtazamaji, tuweze kuendeleza mjadala huu. Mgeni wetu kwa studio siku hii ya leo Ametoa tetesi, naziita tetesi kwa sababu kanisani kwa kawaida, haswa kanisa la Wasabato, kule kwingine sijui, manake mimi sijakuwa pale, lakini Wasabato wanasema ni kanisa ambalo linazingatia demokrasia. Kwa hivyo kuna wale watakubaliana nasi, kuna wale watapinga, na wote lazima tuwape nafasi ya kuzungumza. Kwa hivyo kwanza nitarudi kwa mgeni wetu siku hii ya leo, kisha turudi kwa vijana wetu.
Unazungumzia ile jambo la kuweka mkono tumboni ama vipi?
Umetoa tetesi kwamba hata Wasabato, hata kwaya za Wasabato zinaiga mitindo ya kisasa kutoka kule nje, na ukatoa mfano kwamba kuna wale wanaweka mikono tumboni.
Yes. Ehe. Yes. Sasa ningependa kuuliza kwaya hii yetu ya kwamba hiyo mambo nimesema ya kuweka mkono kwa tumbo ni uongo. That is point number one. Point number two ni kwamba kuna kwaya zingine ambazo zinavaa ma miniskirt, manguo zinafika hapa hadiposa hata kama unafanya action nguo inajipandisha peke yake. Ningependa kuuliza hayo maswali mawili kwanza hadiposa waweze kuzijibu maoni yao.
Watoe maoni yao. Sasa sijui tuanze na yule kaka. Sijui kama unakubaliana nasi.
Asante na nashukuru kwa swali hilo. Labda kwanza wacha nikiri kwamba jambo la kuweka mkono tumboni huku wakati unapoimba ni jambo ambalo nimeweza kulishuhudia. Sijui ni kutokana na msisimko wa wimbo ule ambao anaimba, ama labda kama alivyosema dadangu wakati wa awali kwamba huenda mtu akajazwa na Roho Mtakatifu, siwezi kufahamu. Kwa hivyo Roho Mtakatifu anapojaza mtu huwezi kujua namna atakavyoweza kutingiza mwili wake.
Wao wanashikilia kwamba ni Roho Mtakatifu.
Na ningependa tu waseme hiyo roho inaingia saa ngapi?
Labda umejua huwezi kujua wakati Roho unapoingia, lakini tunaweza kuona kutokana na matendo yako na yale ambayo anayafanya. Kwa hivyo siwezi kujua, labda umejua huenda ikawa Roho Mtakatifu umemwingia, huenda ikawa pia yeye mwenyewe aliweza kutazama mwingine akiimba hivi akasema basi huku ndiko sasa kuimba kuzuri.
Kwa hivyo kwa kiasi ni kana kwamba anakubaliana nawe kwa kiasi fulani.
Naam. Kwa kiasi fulani naweza kukubaliana naye.
Sijui kama ukiitizama picha kubwa, je, unakubaliana na mgeni wetu kwamba hata kanisa tumeanza kuiga mitindo ya kisasa, pengine mavazi? Manake ametoa mfano vazi fupi, sijui tumpe dada mwanadada.
Mwanadada ni muhimu.
Haya, wache tupate huyo dada, naona anajitetea pale. Unakubaliana nasi kwamba haswa mitindo ya kisasa, una mavazi yale mafupi, mgeni ametoa mfano.
Ndiyo, mitindo hii imeweza kuingia kanisani na ni moja ya changamoto kubwa hasa katika vikundi kama hivi. Wakati mwingine unapata mtu ameenda kumwimbia muumba wake na amevaa nguo hizo. Ndiposa tunaweza kusema kwamba mitindo hiyo ni changamoto kubwa sana kwetu sisi. Ndio.
Sasa tunaona at least wanakubaliana na mimi, na hata wanaume pia unapata wanaume wengine sasa wanavaa pipe. Longi imembana kabisa, ati hiyo ndio mtindo. Hata hawezi fanya actions zingine, hata kama kutembea, hata kumatch kawaida tu. Kwa maana longi imembana, longi imembana kwa sababu tunaona wale watu wa music wanavaa huko pale nje wamevaa nguo zime tight, malongi tight, hawataki kuvaa kitu free ili hewa iweze kucirculate. Sijui wanaume wanafikiria vipi kuhusu hilo jambo.
Lakini kama naona huyu kaka atajibu hilo swali, wanaume wanavaa zile ambazo zimewabana, lakini sijui una maoni gani kuhusu hawa ambao sisemi kwaya hii, lakini wanakwaya wengi na Wakristo wengi nadhifu siku ya Sabato.
Zimewabana. Yes.
Wao ni nadhifu, wamevaa mavazi mazuri sana. Unapokutana na wao katikati ya wiki, kuna wale ambao wewe unawajua mavazi yao iko vipi?
Miujiza ni kwamba siku ya Sabato tunavaa smart, lakini ikikuja siku ya Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday mpaka mwisho, sisi ni watu wa ajabu. Hata kuna wale wengine hawawezi taka kujulikana ni wa Sabato kwa sababu ya mavazi. Tumevaa malongi tight, watu wamevaa maskin tight na manguo zinafika hapa, alafu wanakusalimia kwa umbali tu. Ha, ni kwa umbali tu. Kwa umbali tu kwa sababu ya aibu. Kama yeye mwenyewe anasikia aibu, that means hiyo mavazi yake sio sawa. Na kila mtu tunauliza kwamba kwa nini Sabato tuvae vizuri alafu siku hizo zingine tu tuweke Yesu Kristo kando.
Haya, tupokee maoni ya huyo kaka, twende kisha tupumzike kidogo.
Asante sana. Kulingana na suruali ya vijana, unapata kuna kuiga. Vijana siku hizi pengine wameiga mavazi ya wale ambao wako nje. Utapata mtu kijana ama mvulana Anatamani kuvaa ile longi ambayo imembana sana, tunaita pipe. Alafu pengine unaweza pata pia amevaa ile shirt ambayo inaitwa fitting. Sasa hiyo pia imekuwa changamoto sana kama sisi kama wana vijana, wanaume, kwa sababu tunataka kuiga yale ambayo walimwengu wanavaa. Kwa hivyo imekuwa pia changamoto kwetu kama wavulana wanaume, kwa sababu tunataka kuiga na tunatamani tuwe kama wale na hatujachaguliwa. Na mzizi ama msingi yetu ni kwamba msingi yetu ni Biblia.
Ehe.
Na kwa sababu hatutamani na tufai kuiga ya walimwengu. Asante.
Naomba tupumzike kidogo, tuwape nafasi hawa waweze kuimba, kisha tukirudi pengine kibiblia na maisha yetu ya Kikristo.
Muhimu.
Manake wewe tumekutana na wewe ukihubiri makanisa kadhaa. Kimsingi sisi kama Wakristo inafaa mavazi yetu yawe vipi? Pengine utawasaidia hawa na wale watazamaji wetu wengi ambao wanatutizama. Haya, mtazamaji, naomba tupumzike kidogo ili tuwape nafasi waweze kuimba, manake tumewapa mwaliko wa kipekee waweze kuja kutubariki na nyimbo. Kwa hivyo tuwape nafasi waweze kutubariki na nyimbo zao, kisha tukirudi tutampa mgeni wetu nafasi tena aweze sasa kusherehesha mambo haya yote. Sisi kama Wakristo mavazi yetu yanafaa kuwa vipi? Usiende mbali.
Hivi karibuni tutamlaki Yesu akitimiza ahadi yake, akituchukua kwenda mbinguni juu, mpenzi wetu kiongozi, tukipaa naye kwa utaratibu, bega kwa bega naye Mwokozi, nyimbo za shangwe na malaika, furaha kwa washindi. Tutaimba nyimbo za raha, tutakanyaga taratibu, tukizunguka kiti cha enzi. Njoo mwenzangu, tusonge mbele. Tutaimba nyimbo za raha, tutakanyaga taratibu, tukizunguka kiti cha enzi. Njoo mwenzangu, tusonge mbele. Je, mwenzangu umejiandaa kumlaki Yesu arudipo tena? Itakuwa ni huzuni kwa walokana, tegemeo lao litatoweka. Ni huzuni, ni huzuni, ni ole wao waloikana sauti yake. Uyatoe maisha yako, anakuhitaji. Tutaimba nyimbo za raha, tutakanyaga taratibu, tukizunguka kiti cha enzi. Njoo mwenzangu, tusonge mbele. Tutaimba nyimbo za raha, tutakanyaga taratibu, tukizunguka kiti cha enzi. Njoo mwenzangu, tusonge mbele. Tutaimba nyimbo za raha, tutakanyaga taratibu, tukizunguka kiti cha enzi. Njoo mwenzangu, tusonge mbele. Tutaimba nyimbo za raha, tutakanyaga taratibu, tukizunguka kiti cha enzi. Njoo mwenzangu, tusonge mbele. Tutaimba nyimbo za raha, tutakanyaga taratibu, tukizunguka kiti cha enzi. Njoo mwenzangu, tusonge mbele. Tutaimba nyimbo za raha, tutakanyaga taratibu, tukizunguka kiti cha enzi. Njoo mwenzangu, tusonge mbele.
Za raha tutakanyaga taratibu, tukizunguka kiti cha enzi. Njoo mwenzangu, tusonge mbele.
Karibu mtazamaji, unatazama kipindi cha Sifa katika Hope Channel Kenya. Ningependa kuambia usiondoke hapo, wanakwaya wanapotupatia wimbo mwingine, Kisumu South. Karibuni.
Kapod ingima owadwa, onego imany Yesu. Kinde biro manobedie, ok inyal chungo. Tamori onge tiende, kata malemo. Yaye many Yesu, yaye many Yesu, manye gi chunyi duto, to kisetho onge thuolo mar lokruok. Yaye many Yesu, yaye many Yesu, manye gi chunyi duto, to kisetho onge thuolo mar lokruok. Nobed kuyo chieng'no maduong', ka wede gosiepe ywaga, kanindo mos ei sanduga, wuodha me piny orumo chuth. Anto gima lich machanda, benane wang' jawarna, benadhi kode Yerusalem manyien. Nobed kuyo chieng'no maduong', ka wede gosiepe ywaga, kanindo mos ei sanduga, wuodha me piny orumo chuth. Anto gima lich machanda, benane wang' jawarna, benadhi kode Yerusalem manyien. Jogo monindo kuom Yesu ginindo gi geno, kendo chieng' ma Yesu nobi ginibi kode. Ok ing'eyo kata ndalo ma in to niwe pi. Kinde en sani, kinde en sani, minyalo loso duto, to kisetho onge thuolo mar lokruok. Kinde en sani, kinde en sani, minyalo loso duto, to kisetho onge thuolo mar lokruok. Nobed kuyo chieng'no maduong', ka wede gosiepe ywaga, kanindo mos ei sanduga, wuodha me piny orumo chuth. Anto gima lich machanda, nenane wang' jawarna, benadhi kode Yerusalem manyien. Nobed kuyo chieng'no maduong', ka wede gosiepe ywaga, kanindo mos ei sanduga, wuodha me piny orumo chuth. Anto gima lich machanda, nenane wang' jawarna, benadhi kode Yerusalem manyien. Nobed kuyo chieng'no maduong', ka wede gosiepe ywaga, kanindo mos ei sanduga, wuodha me piny orumo chuth. Anto gima lich machanda, nenane wang' jawarna, Nadhi kode Yerusalem manyien. Nobe kuyo chieng'no maduong' ka wede gosiepe ywaga, kanindo mos ei sanduga, wuodha ne piny orumo chuth. Anto gima lich machanda, benane wang' jawarna, benadhi kode Yerusalem manyien.
Mtazamaji, najua nilikuwa nimekueleza kwamba wataimba nyimbo mbili, lakini niruhusu tu kwa dakika chache, manake naona wimbo huu umekuwa mzito kidogo. Nimeona hata wakitoa machozi. Haitakuwa vyema tukiendelea bila kuelezwa ni kwa nini vijana hawa wimbo huo umewagusa. Unajua Biblia inasema kwamba anapozungumza kwa ndimi mmoja wenyu, basi kuwe na mmoja wa kuweza kutafsiri. Sasa wacha nimpe mzee wao, kiongozi ambaye ameandamana na wao, aweze kutuelezea wimbo huu ulikuwa unazungumzia nini kwa ufupi.
Kwa ufupi, hii wimbo ina huzuni sana. Ndio maana uliona wakitoa machozi. Hii wimbo kwa ukweli ikiimbwa unaweza dhani inaimbwa kwa matanga, lakini kuna mafundisho. Inasema kwa ufupi, kama bado uko hai, kama bado uko hai na hujakufa, hujalala kwa jeneza lako, ni vizuri utoe uamuzi kama utakutana na Yesu ama utabaki huu, utachomeka.
Kwa hivyo ufanye uamuzi.
Ufanye uamuzi. Juu ukishalala kama uko kwa jeneza lako, hutapata nafasi ya kufanya uamuzi. Uamuzi wa kwenda na Yesu ama unabaki na shetani. Vile inaweza kuwa.
Kwa hivyo huo ujumbe ndio umewagusa vijana tunaona.
Ujumbe unawagusa kwa sababu nadhani mtu akishalala hawezi pata nafasi tena ya kutoa uamuzi wake ili kukutana na Yesu, hawezi badilisha maisha yake.
Hebu tuambie maneno hayo kwa ufupi, maneno hayo kwa ile lugha ambayo mmeimba. Maneno yarudie tu kwa lugha hiyo ya Kiluo.
Kwa lugha ya Kijaluo.
Inasema nini?
Kapod ingima maine pinyni. Ndalo mapod in godo e pinyni, onego imany wang' Yesu, onego imany Yesu. Inafaa kama bado uko hai, utafute macho yake Yesu. Utazame Yesu, ujue utengeneze mapito yako na Yesu.
Mapito.
Yeah.
Ni kweli sana. Haya, angalau tumepata ufahamu kidogo kwamba wanasema ikiwa bado una uhai, manake sio sote tutamuona Yesu akija tukiwa hai. Kuna wengine ambao watatangulia, haijulikani. Mimi sijui nitatangulia lini ama wewe unayenitizama. Kwa hivyo kwa sasa, kwa sababu tumepewa nafasi tuweze kufanya uamuzi, na ndio unaona vijana hao ujumbe huo unakuwa mzito sana, manake wengine wanatafakari hayo uamuzi huo, na unawasukuma kidogo, machozi yanatoka. Angalau tumepata ufahamu. Haya, wacha tuwape nafasi tena waweze kutubariki na wimbo mwingine.
Nimekuwa na nyinyi rafiki zangu, tukishirikiana kwa mambo mengi ya kiroho pia ya kimwili, yote tumeyashiriki kwa upendo. Marafiki zangu mimi na waaga, lakini nimewaombea kwa Baba Mungu Baba wa mbinguni awalinde, tukutane katika ufalme wake. Yerusalemi, tutaingia Yerusalemi. Yerusalemi, tutaingia Yerusalemi. Tutaingia tukiwa na furaha, hakuna tena kuagana pale. Yerusalemi, tutaingia Yerusalemi. Yerusalemi, tutaingia Yerusalemi. Tutaingia tukiwa na furaha, hakuna tena kuagana pale.
Duniani tukaze mwendo tuonane mbinguni, makao tayari yameandaliwa, tayari kwa wale waloshinda dhambi. Jitahidi ndugu yangu, kaza mwendo, tukaishi mji wa Yerusalemi. Uko tena hakuna kuagana, tutafurahi milele na milele. Yerusalemi, tutaingia Yerusalemi. Yerusalemi, tutaingia Yerusalemi, tutaingia tukiwa na furaha, hakuna tena kuagana pale. Yerusalemi, tutaingia Yerusalemi. Yerusalemi, tutaingia Yerusalemi, tutaingia tukiwa na furaha, hakuna tena kuagana pale. Yerusalemi, tutaingia Yerusalemi. Yerusalemi, tutaingia Yerusalemi, tutaingia tukiwa na furaha, hakuna tena kuagana pale. Yerusalemi, tutaingia Yerusalemi. Yerusalemi, tutaingia Yerusalemi, tutaingia tukiwa na furaha, hakuna tena kuagana pale.
Ni vijana tokea maeneo ya Kisumu wamekuja hapa wanatubariki na nyimbo zao, na naamini kwamba nyimbo hizi zinakubariki kwa njia ya kipekee. Tunaelekea tamati, lakini kabla tuondoke, mimi na mgeni wangu siku hii ya leo, pengine tuwe na mjadala kidogo na waimbaji hawa, manake sasa huenda tunawalaumu, lakini pengine vijana washiriki hawajapata mwongozo kutoka kwa uongozi wa kanisa. Sasa sijui kama kuna, naambiwa kwamba kuna mzee hapa.
Tulipokuwa kwa break tuliambiwa kuna mzee wa kanisa, na ningependa kumuuliza swali moja. Ni kwamba mzee wa kanisa, na ni wazee wa kanisa wote, si yeye peke yake.
Sio yeye.
Hizi changamoto ambazo vijana na hata washiriki wa kanisa ikikuja kwa mavazi yetu, mnafanya vipi? Ama tunasema oh, kila mtu kivyake, ama lazima tuwe na msimamo? Hiyo ndio swali ningependa kuuliza.
Asante sana. Swala hii ni swala nzito kabisa. Kwa kizungu naweza kusema ya kwamba God never created a potential human being, but he created a human being with potential. Kwa nini nasema hivyo? Hebu tuende katika kitabu cha Isaya ya 45 mstari wa 9. Nikinukuu tu kidogo, inasema ya kwamba ni vipi kiumbe inaweza kuuliza muumbaji ni nini uliumba? Inamaanisha kwamba anajaribu kuzungumza akinung'unika, akiuliza ni nini. Imefika kiwango ambapo katika kanisa vijana haswa kama wenzetu ambao tumesimama hapa, tumeenda sana tukaiga mifano ambayo inafanyika huko nje, tukaileta kanisani, ambapo tunasema ya kwamba ni maendeleo ya ulimwengu vile inavyoendelea. Sasa tumeiga tukaileta, ambapo tusipokuwa pamoja na hayo tunapata ya kwamba sisi si binadamu. Sasa tunataka tulinganishe maisha yetu na yale ambayo tunayaona huko nje. Kwa mfano, ndugu yetu alisema ni vipi, kwa nini haswa watu wengi wanashika tumbo wanapoimba? Nina tatizo. Kwa nini wanashika? Mwingine alisema tumbo inamuuma. Mwenzangu mwingine hapa akasema wengine wako na ulcer. Kusimama ni ngumu sana. Sasa tumbo imeanza kumsokota, anajaribu kushikashika angalau hiyo maumivu itulize kidogo. Akatupatia mfano kutoka Rwanda, wenzetu wanaoimba, ya kwamba kuna wengine walikuwa naimba. Sasa sisi tunataka tukue kama wale ambao walikuwa naimba huko Rwanda, ili tuimbe kama wao. Wasichana wanashika tumbo. Ni mienendo, si eti tumbo kuna inasokota, tumbo kuna maumivu nini, hapana.
Ni mtindo wa aina yake.
Ni mtindo tu ya aina yake ya kwamba nikishika tumbo nitaimba vizuri kabisa.
Sisi kama watu katika kanisa inatupatia shida. Kwa sababu wenzetu sasa hawataki kusikiza mienendo na desturi ya kanisa.
Mnakabiliana nayo vipi? Ndio mgeni ameuliza hapa. Mnakabiliana, maanake ni changamoto, sio mavazi tu. Naamini kuna wengine wamepaka kucha zao, mitindo tofauti tofauti. Ninyi mnakabiliana nayo kwa njia gani?
Nilianza kusema ya kwamba ni swala nzito. Kuna desturi na mienendo ya kanisa imewekwa vizuri. Inatubidi tuwaite, tuwafundishe, tuambie ya kwamba kanisa inatakikana ielekezwe katika njia hii. Lakini kwa sababu yale ambayo yako nje inawafanya wanaziba masikio kwa yale ambayo tunayafundisha. Sasa hili ndio linaleta shida kabisa katika kanisa, kwa kanisa, sorry kabisa. Inaleta shida kabisa. Lakini jambo ninalosema ya kwamba tukiendelea na mitindo yenye tunaona katika kanisa au ulimwengu wakati kama huu, niko na uhakika kabisa ya kwamba siku zijazo tutakuwa na kanisa ambayo imepotoka kabisa tusipowaeleza.
Ni changamoto, ni changamoto vile ulisema.
Hiyo ni changamoto kubwa sana. Ningependa kusema kwamba the leadership of the church lazima isimame kidete kabisa.
Uongozi wa kanisa.
Tusiogope ya kwamba ati ho huyu atatoka kanisani, huyu atatoka kanisani. Mwambie tu ukweli, akitaka aiwache. Lazima tuambiwe tu ukweli. Hiyo
Lakini mara nyingi sana pengine uongozi wa kanisa tunaogopa kuwazungumzia wale washiriki. Sijui kitambo ilikuwaje, maanake kuna wale manabii ambao ukiangalia katika Biblia walikuwa wanashughulikia mambo kama haya. Vile mzee amesema ni swala nzito, lakini pia kulikuwa na maswala mazito nyakati zile, zilikuwa zinashughulikiwa vipi? Unaposherehesha kwa haya yote, tuchukue mwelekeo upi kama kanisa?
shida kubwa ni kwamba tumeenda digital. Kwa televisheni tuko digital, kwa mavazi tuko digital, kwa kuzungumza tuko digital. Ningependa kusema kwamba kanisa iweze kusimama kidete na kusema ukweli peupe, ndiposa sisi wote tuweze kuwa tu salama. Kwa sababu nikifanya kitu kibaya alafu ninawachwa tu hivyo, ninapotea, alafu damu yangu itakuwa katika mkono wako ama kichwa yako.
Inaathiri vipi? Inaathiri vipi maisha yetu ya kiroho tunapomalizia? Wache nianze na mzee kisha nirudi kwako. Tunapochukua mitindo hii sasa tunayachangamkia sasa, sio rangi, sio mavazi. Amesema kwamba mavazi mengine mafupi hata mwimbaji hawezi inua mkono, mambo kama yale. Inaathiri vipi maisha yetu ya Kikristo?
Ukiangalia kwanza kabisa, Biblia imesema ya kwamba sisi ni taa ya ulimwengu. Na kama taa inaweza kuonyesha kitu ambacho haionekani vizuri, inatupatia sifa mbaya. Mimi mwenyewe kwa mfano, nikiendelea mbele alafu nivae vibaya, keshoye unanipata pale mbele nikihubiri, already imeshaeneza ujumbe mbaya kabisa. Sasa ni jukumu letu sisi kama Wakristo tupatiane example yenye ni nzuri kabisa kwa walimwengu, ili wanapotoka huko kuja ndani wasipate ambacho waliacha huko nje, waipate kanisani. Na tukifanya hivyo, injili ya Mwenyezi Mungu itaenea kote ulimwenguni.
Na Chacha, unaweza ukitazama hizi makanisa ambazo tuko nazo, unapata kwamba watu wengi wapendangi kukaa mbele, si ndio? Sasa watu wamekaa nyuma, alafu wale sana sana wanavaa hizi mavazi ya kiajabu ndio wanakuja wamechelewa. Wanapopita wakitembea wakienda hivi na mhubiri yuko pale mbele, kila mtu yuko macho, kwa sababu macho hayana pasia. Unatazama tazama, unatazama tazama, umedistract mtu from the sermon or from the music that was going on. So ningependa kusema kwamba tuweze kuzungumzia Wakristo wenzetu, tuweze kuzungumzia washiriki. Pastors na elders wasimame kidete, waseme tu ukweli peupe.
Kosa liweze kukosolewa. Na mimi nikikosolewa niichukulie kwa njia gani?
Inafaa we ni Mkristo bana. Tulia, jua kwamba enda reflect, ujue hizi vitu ninaambiwa ni ukweli. Kwa sababu ukikaa tu roho ngumu useme mimi siambiwi, kama mama yangu aniambii. Lakini shida kubwa sana ni wazazi. Kwa maana vijana wanapotoka nyumbani, wazazi wamewaona. So ni wazazi wanafaa kuzungumziwa hata wa kwanza. Kwa maana ni hao wanatoa pesa.
Manake huenda pia mzazi amevaa hizo. Manake siku hizi kuna wengi ambao hata ukiangalia mavazi yao mafupi, hizo rangi ni wao wanaongoza. Kwa hivyo ni kwa nini wa vijana wasifanye hivyo?
Ni kwa sababu wanaiga familia pia, wanaiga wazazi tu.
Kwa hivyo kwa ufupi, mgeni anasema kwamba ikiwa wote tuko katika safari ya kwenda mbinguni, tupokee maonyo. Manake kuna wengi walionywa, wengi sana, na wakarekebisha. Wewe ikiwa hautaki kurekebishwa, uko pabaya. Sasa naomba tuondoke, lakini kabla hatujaondoka, mgeni wetu amebeba vitabu mkononi. Hebu tuelezee kuhusu vitabu hivi.
Ningependa kuuliza swali na washindi wetu watapatiwa hizi vitabu vizuri kabisa, imeandikwa Writers Express, na ningependa wazisome wakizishinda, na wataandika ujumbe mfupi katika hiyo inakimbia katika screen yako nambari, utaandika ujumbe mfupi ya jibu la swali hili. Ningependa kuuliza mtazamaji swali hii, mambo ya sagging, sagging ni kuweka longi chini, ilitoka wapi? Fanya research yako kwa internet, fanya research yako popote, alafu tupatie jibu, utakuwa mshindi wa vitabu hizi. Good.
Haya. Ndio swali ambalo ameuliza mgeni wetu. Ikiwa wewe utalijibu, tumia nambari ambayo unaiona pale pembeni mwa runinga yako. Mambo ya unajua ile longi ama suruali fupi, jamaa hawaweki inapoistahili. Mambo haya ilianzia wapi? Ikiwa unajibu, tafadhali tutumie kwa nambari ambayo unaiona pale pembeni mwa runinga yako. Ana zawadi hapa ambayo tutakutumia kwa njia ya kipekee. Basi wache tuondoke. Nashukuru sana, nashukuru kwa sababu umetenga muda wako kuja kuungana pamoja nasi. Barikiwe kwa njia ya kipekee.
Pia wewe ubarikiwe.
Haya, tukutane wakati mwingine. Mimi naondoka, lakini nakuacha mikononi mwao waweze kukubariki na nyimbo zingine. Asante sana.
Nina habari njema kutoka mbinguni. Je, wataka kusikiliza habari njema za wokovu kutoka juu mbinguni? Nina habari njema kutoka mbinguni. Je, wataka kusikiliza habari njema za wokovu kutoka juu mbinguni? Tubu dhambi ni habari aliyowapa. Ufalme wa mbingu ukaribu, mpate kuingia. Tubu dhambi ni habari aliyowapa. Ufalme wa mbingu ukaribu, mpate kuingia. Walosikia habari za Yesu walipata wokovu huo, hawakurudi walivyomjia, walipata wokovu. Walosikia habari za Yesu walipata wokovu huo, hawakurudi walivyomjia, walipata wokovu. Tubu dhambi ni habari aliyowapa.